Asubuhi, kipindi ndege wanamsifu, kipindi ndege wanashukuru, kipindi ndege wanasifu matendo makuu ya Mungu, na wewe amka, anza kumsifu yeye. Bwana akaisikie sauti yako alfajiri na mapema. Wengine labda yaweza kuwa wakiwa wamelala, wewe fungua kinywa chako, mwambie Bwana, kila siku asubuhi utaisikia sauti yangu. Kila siku asubuhi, e Bwana, utaisikia sauti yangu. Bwana Yesu, asubuhi na mapema Jehova utaisikia sauti yangu. Ndivyo Daudi anavyosema katika Zaburi ya sura ya 5 mstari wa 3. Anasema, Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu. Asubuhi nitakupangia dua yangu na kukutazamia wewe juu ya siku hiyo. E Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu. Kabla hata ndege Bwana wajaanza kukusifu wewe, kabla ndege wajaanza kulia, e Bwana, utaisikia sauti yangu, utaisikia sauti yangu. Tazama ndege wa anga asubuhi wanapoamka, Mungu anapowapa neema ya kuamka, utasikia kelele zao tu wakishangilia kwa siku mpya ambayo Bwana ameifanya katika siku hiyo. Na tazama maisha yao yalivyo, kwa namna ambayo wamefanya asubuhi kwa kushangilia kwa matendo makubwa ambayo Mungu amewatendea siku hiyo. Siku nzima Mungu anawalisha, siku nzima Mungu anawavisha, siku nzima Mungu anawatendea mambo makubwa na ajabu ya kushangaza. Kama Mungu anaweza akatendea ndege hao, je, si zaidi kwetu?